Twitter pamoja na mitandao mingine ambayo Wamarekani hupata taarifa zao huenda imejaa habari za kila aina, huku uchaguzi wa Marekani ukikaribia. Siyo taarifa zote kwenye mitandao ni za kweli.
8 in 10 Americans are now concerned that misinformation will play a role in the outcome of the election.
Wamarekani 8 kati ya 10 wana wasiwasi kuwa habari za uongo huenda zikatumika kuelekea kwenye matokeo ya uchaguzi huo.
Swali kuu hata hivyo, je, ni Wamarekani wangapi wanaweza kutofautisha habari za kweli na za uongo?
We are expecting the news consumer to actually do the work and recognize, is this news true?
Matarajio yetu ni kwamba mtumizi wa habari anaweza kutambua habari za kweli au zisizo za kweli.
Is this...
Hiyo ndiyo sababu kubwa ya Harleen Kaur anadai kuwa Ground News ndilo jukwaa la kwanza la kubaini ukweli wa habari ulimwenguni.
So say it's a political story about elections, we'll show you how all the way from far left to far, far right are covering this, and you compare
Kwa mfano, iwapo kuna taarifa kuhusiana na uchaguzi, tunakusanya mirengo yote ya kisiasa ili uweze kulinganisha.
Mtandao wa Ground News unatoa nafasi ya kulinganisha habari hizo mara moja.
With a single click, you can figure out what else is available, what are the other spins of this, what are the other spins of the same story.
Kwa kubonyeza kitufe, mara moja unaweza kuangalia taarifa kwa mirengo tofauti ili kubaini ukweli wake.
We are all biased.
Sisi sote tuna misimamo tofauti kwenye maswala yote ya kibinadamu.
We are biased by everything we know, by our life experience.
John Gabel ambaye ni mwanzilishi wa allsides.com, mtandao ambao unabaini tofauti zilizoko kwenye taarifa kuhusu mirengo tofauti ya kisiasa.
We automatically bring out different perspectives.
Mtandao huo mara moja huweza kutoa mirengo tofauti ya habari, ikiwa na maana kwamba matokeo ya kwanza matatu unayopata yatakupa mitazamo mitatu tofauti kuhusiana na taarifa yenyewe.
So our first three results of any search you do on a news story will give you three different perspectives of any search you do on a news story will give you three different perspectives on that same topic.
Watafiti wa kimtandao kama vile Samir Patel wamegundua kuwa uelekezi mdogo kwenye mitandao huenda ukapunguza kuenea kwa habari za uongo na sio zoezi ambalo linalohitaji kuchukua muda mrefu sasa. Hata hivyo, swala ni lenye kuzua utata na ambalo pengine linahitaji kuangaliwa kwa kina. Hata hivyo, wakati huu wa uchaguzi na kuendelea mbele, kitu kimoja ambacho ni dhahiri ni kwamba kuna kibarua kigumu cha kubaini ukweli wa habari tunazopata. Idi Ligongo, VOA, Washington.